Nimekuja hapa nimemkuta mtoto yupo kwenye hali mbaya, nilimkuta kashapotea huyu mtoto.
Tukatafuta siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita. Hizi siku zote hizo tunawatafuta watoto, kwa sababu hata mwenyewe nilikuwa natembea mpaka hizi nyayo zinaniuma kwa kutembea.
Wa kwanza ambaye nimemkuta chini uchi ni wa kike.
Habari tukiendelea kukujuza na kukuhabarisha taarifa mbalimbali. Tukio lililotokea maeneo ya Sogea, wilaya ya Mjini, mkoa wa Magharibi A, lilohusisha watoto wawili wa kike na wa kiume, wa kike akiwa na umri wa miaka 3 na wa kiume akiwa na umri wa miaka 2, wamepotea kwa siku 7. Twende tukawasikilize wazazi watatu hao wanalipi kuongea kuhusiana na tukio hili.
Wakati mida ya saa 2 asubuhi natoka niende zangu kazini, yaani napita ile eneo kuna mtoto kalala, nikamsogelea, kumsogelea mtoto kapumua, anapumua, lakini mtoto kakonda, yupo hali mbaya. Inabidi mimi nirudi nimwite mzee wangu. Kumuita mzee wangu, kufika hapo ananiambia mimi ndo kwanza hapa nimetoka kufyagia, lakini nafyagia hapana mtoto. Kuna mama hapo akaniuliza, kwani mle kwenye nyumba anakaa mtu? Nikamwambia mle walikuwa wanakaa watu, lakini tokea upite ujenzi wa barabara wale watu wamehama. Akanambia juzi kati tulikuwa kuna watoto tunawaona pale juu, nenda kaangalie. Mimi nikaingia zangu ndani. Baada ya kutoka nikaja nikafungua mlango huu, kwa sababu hamna mtu na unavyofunguliwa mlango na ujua. Nikapanda mpaka juu, lakini nikawa nishakata tamaa tayari, ghorofa ya tatu sijamuona mtu yoyote. Inabidi niende mpaka varanda. Kwenda varanda ndo nikamkuta mtoto wa kiume kakaa kitako, kakamata chupa mkononi, lakini kama hana fahamu, lakini mzima, kakaa kitako. Baada ya kumfuata pale nikamuuliza, we mama yuko wapi? Yule mtoto ndo akaanza kulia. Inabidi nichungulie chini, niwaite watu waliokuwepo chini, ndo akaja juu wakamchukua yule mtoto. Wa kwanza ambaye nimemkuta chini uchi ni wa kike. Yuko uchi, ana fulana tu nyekundu na fulana yenyewe tayari ishaanza. Lakini hali ya mtoto wa kike ilikuwa mbaya sana, na mtoto wa kiume ambaye nimemkuta juu tayari kichwani ana kidonda na mdomo tayari ushaanza vidonda.
Nimekuja hapa nimemkuta mtoto yupo kwenye hali mbaya, nilimkuta kashapotea huyu mtoto. Alipotea baada ya siku 7 ndo kaonekana. Kwa hiyo nimemkuta kashafikishwa hospitali, ila nashukuru Mungu sasa hivi anaendelea vizuri, japo alikuwa na hali mbaya sana, ila kwa sasa hivi tunashukuru Mungu anaendelea vizuri.
Kwa sababu watoto ilikuwa mida ya jioni saa 10 ile kuelekea saa 11. Mama yao alitoka kaenda dukani kwenda kununua maziwa. Hasa watoto walikuwa pale nje bado wanacheza wanacheza. Hasa wale hawa watoto walivyomwona mama yao katoka kaenda dukani wakamfuata nyuma. Watoto hatujawapata tangia saa 10 mpaka magharibi. Ndo mimi mwenyewe nikaenda msikitini pale, msikiti wa Sogea Branch ule. Nikamwomba imamu pale atoe tangazo, watoto wamepotea tangu mida ya saa 10 mpaka sasa hivi hatujafanikiwa kuwaona. Tukatafuta siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita. Hizi siku zote hizo tunawatafuta watoto, kwa sababu hata mwenyewe nilikuwa natembea mpaka hizi nyayo zinaniuma kwa kutembea. Asubuhi mapema tu tumetoka kwenda kuranda kuwatafuta pia. Tunatoka Magomeni kule, tumefika pale barabarani Sogea Branch pale. Kwa mbele kidogo hivi karibu na pale kwenye igorofa pale, ndio kuna mwanamama anatuambia, njooni huku, njooni huku, muangalie kuna mtoto kaonekana huku. Tukatoka mbio pale. Tumeenda, nilivyoenda pale nimefika, lakini baada ya kufika pale ndo kuna watu pale walikuwa tayari washamstiri, kwa sababu huyu alikuwa na kishati cha juu tu, chini alikuwa hana nguo, alikuwa yuko uchi, alafu alikuwa yuko hali mbaya, yuko taabani. Maanake hata ile kuongea sauti haitoki, analia machozi hayatoki, yaani mpaka hiyo mikono kuinua juu anashindwa, kalala tu pale. Tukio hili bwana, katika maisha yangu siwezi kulisahau, kwa sababu mimi mwenyewe nilivyofika tu pale, kwanza kwa haraka haraka nilishindwa kumtambua mwanangu. Kila nikimwangalia sema hizi nywele hizi alivyosukwa ndio kidogo nilikuwa nazishangaa, lakini mbona hizi nywele kama mwanangu vile. Kumwangalia tena kumwangalia ndo nikajua huyu kweli mwanangu. Da, jana nililia sana baada ya kutambua kuwa huyu ni mwanangu, nimelia sana. Ehe, kwa sababu siku hizi matukio yamekuwa mengi, afu matukio ya ajabu. Kwa sababu wewe jiulize kama hawa wamepotea siku 7 hatuwaoni. Hasa hizo siku 7, na kama ndo mtu alikuwa anakaa bila njaa, Si angekufa jamani.
Kwa upande wake sheha wa shehia ya Sogea naye amekiri kutokea kwa tukio hili katika shehia yake na ana haya ya kuongea kuhusiana na tukio hili lililohusisha watoto wawili waliopotea kwa wiki.
Leo inafika leo ya saba, ya sita. Kwanza nashukuru kwa ushirikiano wa wananchi kwa watoto wamepatikana na wamepatikana bado wazima. Hilo kwanza nawashukuru sana wananchi wangu kwa hili swala kuliweka sawa. Swala limetokezea, tuwape faraja kwanza wazazi kwa iliyotokezea. Kwa hivyo tuwape pole wazazi, wawe karibu na watoto wao, kwa sababu watoto wanaweza nusu ya masaa wako nje. Kwa hivyo ninachokiomba mimi, naomba kwa mara ya pili wananchi wangu wamejitokeza na basi swala tumelipata kwa salama, watoto wamepatikana salama na wazima, japo wako hospitali, lakini Mwenyezi Mungu atawajalia.
Naye msaidizi daktari zamana wa hospitali ya wilaya ya Chumbuni amekiri kupokelewa kwa watoto hao wawili hospitalini hapa.
Tarehe 7 mwezi wa 7 2027 majira ya saa 4:30 asubuhi tulipokea watoto wawili katika kitengo chetu cha dharura, kitengo chetu cha emergency. Watoto hao wakitokea katika shehia ya maeneo ya Sogea, ambao kwa jina wanajulikana kwamba mmoja ni Aiman Kombo Saleh na mwingine ni Muthaina Jabir Juma, wakiwa na umri wa miaka 2.5 hadi 3. Watoto hao walikuja katika kitengo chetu cha emergency wakiwa katika hali zao za wako dhaifu kiafya. Wakapatiwa matibabu katika kitengo chetu cha dharura emergency. Baadaye wakaendelea kulazwa katika wodi ya watoto kwa ajili ya matibabu zaidi. Mnamo leo tarehe 8 watoto wametangamaa vizuri hali zao, na tumeamua kuwaruhusu na kuwapeleka katika familia zao kwa ajili ya kuendelea na mambo mengine ya kijamii.
Kwa sasa wazazi wa watoto hao wana faraja, kwani wamepata watoto wao wakiwa katika dhaifu hali, lakini wamefika katika hospitali hii ya wilaya ya Chumbuni, wamehudumiwa vizuri na wamepewa ruhusa kwa siku ya leo ya 7, wamerudi nyumbani ili kwa maendeleo mengine mazuri. Nikiripoti kutoka katika hospitali hii ya Chumbuni, mimi ni Naifat Waziri na nyuma ya kamera ni Tatu Kiongwe.